Mnanielewa? Maisha yamekuwa mafupi. Yaani muda wowote linaweza likatokea la kutokea. Maana hapa tuko stendi. Au sio?
Baba bwana, stendi wakati tuko nyumbani, stendi huko nyumba, hapa tuko nyumbani bwana, achaga utani bwana, stendi ehe.
Yaani naamaanisha muda wote mtu unaweza ukafa. Ndio maana stendi. Sijui umenielewa?
Wewe baba bwana, wewe nawe unakuagaje? Kila mtu hapa kijijini anajua wewe ndio kingunge. Kwa hiyo wote wataondoka, watakuacha wewe. Hayo maneno yanatoka wapi? Unakuagaje nawe baba bwana, nawe mdada mwingine bwana? Sijui unakuagaje yani.
Sasa wanangu, mimi nimewaita. Kuwaita kwangu mimi nataka niwagaie urithi. Maana muda wote linaweza likatokea la kutokea. Sasa isije kaja kutokea mzozo kwenu nyie wakati mimi nimesha kufa. Sijui mnanielewa jamani.
Mzee, lile shamba nitachukua mimi kama mimi kwa ajili ya kujenga kilabu cha pombe.
Wewe unakuagaje? Yaani uchukue shamba wakati mimi kaka mtu nipo hapa. Wewe afu uchukue shamba inakuaga. Baba huyu hebu muone huyu naye mwenzio naye ndio wale wale kama wewe. Hapana nyie, haya mambo mimi sijawahi kuona mwenzenu.
Haya mambo ndio nilikuwa siyataki. Sasa wewe Malebo, hilo shamba unaotaka kulichukua utalifanyia nini?
Hapo hapo. Hilo shamba baba mimi nitaliuza. Yaani nitakapolichukua tu mimi nikuliuza, natoa bidhaa mjini naleta hapa kijijini, nafanya biashara.
Sasa jamaa, mimi nimewaelewa wote. Sawa, nimeshawaelewa vizuri tu mlivyokuwa mnatoa maelezo yenu. Sasa hapa kuna ulisi mwingine nataka niwaonyeshe. Nataka niwawape ulisi huo ambao nilikuwa nautumia kwenye ujana wangu mimi. Unanielewa?
Sawa.
Mzee, kama ulisi wenyewe ndio huu bwana, utampa ndugu yangu hapa. Mimi ulisi wangu mimi mzee ni shamba. Lile shamba ndio ulisi wangu mimi.
Ego, mwaego, oneni huyu. Sasa wewe si ndio unayelalamikaga una viatu, tena viatu unanipasia mimi. Mimi ni shamba, wewe viatu. Kwanza umelalamika toka mdogo wewe hujawahi kuvaa viatu. Viatu hivi hapa unakataa na viatu. Unang'ang'ania mashamba. Wewe una sura ya kikulima wewe, niangalie mimi. Unakuagaje nawe kama
Subirini kwanza, msiwa mnapiga piga makelele. Subirini niwaambieni siri ya hichi kiatu. Hichi kiatu kina siri kubwa sana hichi kiatu. Kwa sababu hichi kiatu ukivaa tu, ukianza ukimshika bega msichana, tayari anakufuatilia hivi. Ndio maana ya kiatu hiki.
wacha bwana maneno yako na wewe baba. Oh.
Akitembea kama anaenda mbele kwa rudi nyuma, nikamwambia wewe
Anado. Aisee, kushika bega sio kazi. Shida kuchagua mwanamke mzuri pale. Sitaki kurudia makosa aliyofanya baba. Yaani hakuona wanawake wote, akamuona mama yetu. Ko maamuzi ya kiume yanahitajika hapa. Hebu ngoja tuone.
Wewe hatari hatari.
Haki ya Mungu. Shoga yangu.
Jamani, huyu vipi?
Jamani, mbona katoka wapi? Huo mjeje.
Kaka umetumwa?
Shoga yangu hiyo ndula umeiona?
Umetumwa? Hi?
Kweli bwana, ndo nimeamini kabisa kwamba msemo unasema kwamba kubwa jinga. Yaani huyu mtoto nimemdanganya tu kidogo kwamba hichi kiatu si ukishika msichana, yeye kaona kaamini kachukua kiatu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Lile shamba utalisi wewe, yeye atalisi viatu. Maana lile viatu vile havina maana yoyote.
Kweli kabisa mzee wangu, pale huna mtoto. Yaani hapa mimi ndo mtoto wako uliyenipata. Sasa haina shida mzee wangu, pale mimi nitafungua kilabu changu. Nikiona biashara haiendi vizuri pale mzee, tutauza kilabu, pesa tutaipata, tutanywea pombe.
Tena.
Ndio baba.
Sina mtoto. Sina watoto kabisa. Kwa hali hiyo hapana. Tena tunywe pombe tena.
Ndio baba.
Baladuli mkali Yahudi leo kayakumbuka.
Ndugu.
Umeambiwa ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Ah.
We kaka, we ni mwanga.
Sio mwanga tena, sio swala la kuuliza.
Umetumwa.
Huyu kaka ni mwanga, wewe mshenzi yake kichokufanya uje. Oh, unaweza kutushikashika kutunini nini kutuni. Ona jeje lake.
Mama.
Maskini.
Nye wewe.
Nyie mnakuagaje? Kwa hiyo nyie ina maana hamuelewi hapa nani?
Atuelewe kipi? Kipi ambacho tuelewi?
Atuelewi nini?
Kipi ambacho tuelewi? Muangalie macho yake kama hi.
Mama. Huyu mchawi nyie nawaambia, una taibu.
Shoga yangu mmeviona shoga yangu mmemuona viatu vyake.
Wewe.
Kwa hiyo nyie hivi nyie hawa kumbe. Kwa hiyo mnataka tuchambane yani hapa tuchambane.
Uchambane na nani?
Mnaniweza? Mnaniweza nauliza.
Wewe sikia nikwambie.
Hebu kwenda Firauni. Baradhuli ya hasidi wakaya mkubwa wewe. Muangalie kapa kashume, macho
Ha.
Alafu sikia nikwambie.
yamemtoka kama nini?
Sikia nikwambie, yani kama umeona una kazi za kufanyia, mnenda ukaoge. Yaani kwanza unanuka, sijui kama leo nitapata danki.
Umu sijui kabeba vibuyu vya babu yake, muangalie.
Tena ukome, tena ukome, una aibu.
Ilo kubwa jinga. Hilo.
Nyo.
Tena wewe unaonekana kidudu chako chote kimebebwa kipo hapo kilipo kibamia.
Kwenda huko. Nyo.
Haya tunakupeleka wapi?
Wenzio uchawi wanafanya usiku. Nyo, una aibu.
Hautabana, utaelea.
Toka hapa.
Ilo.
Haya mambo vipi zenu tunayakataaga.
Ila unacheka nini? Unacheka nini?
Unayakataa nini?
Unakataa nini? Vitu kama hivi utaishia kuviona hivi hivi mbwa wewe.
Kuchamba. Yaani alo kama kuchamba kuko hivi mimi nataka nichambwe leo hapa mwanzo
Eti
Unataka
mwisho.
nichambwe.
nikuchambe? Tutakuchamba kweli nakwambia.
Tutakuchamba tena, sio kukuchamba babu, tutakuharibu.
Tena sio kidogo. Ila una aibu.
Ilo kwenda mwana kwenda, baradhuli hasidi wakaya we.
Nyo. Kwenda huko.
Hebu ondoka hapa.
Yaani wewe umetumwa, umetumwa.
Nyinyi hamuoni aibu? We sikiliza, we sikiliza nikwambie na wewe ni sikiliza wewe nikwambie.
Una aibu. Nini? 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 Nini?
Sikiliza wewe nikwambie.
Tukusikize nini?
Unasikia wewe nikwambie.
Unamsikilizisha nani?
Huyu hapa mwambie
Unamsikilizisha nani? Nitakula mate boya wewe, liangalie pale.
Muone afu mtu mwenyewe mrembo wewe.
Kubwa jinga.
Yaani wewe ni mrembo, unajua?
Ona hadi bwana mtu.